Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumeshamaliza maandalizi yetu ya kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunatarajia kwenda kukutana na mchezo mgumu kwa maana tunaenda kukutana na timu nzuri, lakini mwisho wa siku kama mwalimu alivyosema, sisi tunaamini sana kupitia maandalizi yetu kwa tumepata maandalizi mazuri kuelekea mchezo, na pia tuna uhitaji wa pointi 3 zaidi kwa mchezo wa kesho. Kwanza kwa sababu tupo nyumbani na pia kwa mchezo uliopita tulikuwa tumepoteza. Kwa hiyo ili kujiwekea mazingira mazuri kuweza kwenda katika raundi nyingine baada ya makundi, inabidi tuweze kushinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunatarajia mchezo mgumu, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wa mpira na Simba kwa ujumla wajitokeze kwa wingi hapo kesho, waweze kuja kutusapoti, waweze kutupa nguvu kama tulivyozoea siku zote katika aina ya michezo kama hii ya kimataifa, kwa mashabiki wetu wanakuja kujitokeza kwa wingi na kutusapoti. Kwa hiyo tunaomba aje watushangilie na sisi tutaenda kuwakilisha vizuri, lakini tutapambana kwa ajili ya timu yetu na tutaweza kufanya vizuri, tunaamini hivyo.
They are going to face the good team, Raja Casablanca, tomorrow, but all they need is to win the game. Questions to John Bocco, captain?
Kama nilivyosema kwa mchezo wa kesho tuna uhitaji mkubwa sana wa pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tumeshafanya maandalizi yetu kwa maana ya mazoezi. Tunaamini kwa mazoezi tuliyofanya, kwa mbinu za mwalimu wetu atazotupa hapo kesho katika mchezo, naamini tutaweza kwenda kufanya vizuri, lakini tunawaheshimu sana wapinzani wetu, tunaamini timu nzuri na tunaamini wataenda kutupa upinzani, haitakuwa rahisi, lakini tuna imani sisi kama wachezaji, kama timu tutaweza kufanya vizuri. Kwanza ni kitu cha kipekee sana kwa sisi wachezaji na mpira wetu, kwa mkuu wa nchi, rais wetu, mama yetu, kuwa anaonyesha kwa kiasi gani kuwa ana support vijana wake, ana support michezo katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru na kitu cha kumpongeza sana. Lakini kikubwa sisi tunachukulia kama motisha kuwa tunatakiwa tupambane, kuwa tunaona kweli kuwa uhitaji sio wa Simba kama Simba, bali uhitaji upo kwa nchi kwa ujumla. Kwa sisi sasa hivi ni mabalozi, tunawakilisha Simba lakini tunawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunaamini hatutamwangusha, tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri mchezo wa kesho.
Two last questions concerning the champion.
Experience kama ambavyo umesema.
Kama nilivyosema, kwa maandalizi tushamaliza. Kuwa kuna mazuri tulifanya katika mchezo uliopita na makosa tulifanya. Kwa hiyo kikubwa tulivyorudi mazoezini tulikuwa tunajaribu kuboresha yale mazuri na kuweza kurekebisha yale makosa tuliyofanya. Kwa hiyo kikubwa tumeshamaliza mazoezi yetu na tumefanya maandalizi mazuri. Tunaamini Mungu akitusaidia hapo kesho tutaweza kufanya vizuri. Tutawakilisha Tanzania kwa ujumla vizuri.
One last question. One last question.
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa watu wanakuadhibu. Kwa sisi tulifanya kosa na pia hata wapinzani kwa mchezo uliopita walifanya kosa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mazuri tuliyofanya na kuna mapungufu tulionyesha pia. Kwa hiyo kikubwa tumezingatia sana katika mazoezi kuweza kurekebisha yale makosa na kuweza kufanya yale mazuri tuliyofanya kuyaboresha zaidi. Kwa hiyo kwa mazoezi tuliyofanya, maandalizi yetu kwa ujumla, tunaamini tutaweza kurekebisha makosa na tutaongeza umakini sehemu zote kuanzia kuzuia na kwenye kushambulia pia. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia kuweza kupata matokeo katika mchezo huu na tunaamini tutaweza kupata matokeo katika mchezo huu.